Picha mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kuacha story ya picha za Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Tunazungumzia picha za Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wao Tiffah, na of course mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza Diamond Platnumz yuko zake South Africa akiwa kwenye kusherehekea birthday ya mtoto wake. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz amefanya surprise kwa Zari na alizungumza tu na wafanyakazi katika nyumba ya Zari kwa ajili ya kwenda kumshuhudia ama kumtembelea mtoto wake pasipokuwa na Zari mwenyewe kuweza kujua, lakini alijua kwamba Diamond Platnumz ameweza kusimamia gharama zote kwa ajili ya birthday ya mtoto wake. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo hapa yanaendelea, ikiwemo kwamba tunajua kwamba Zari sasa hivi yuko na Shakib. Hawa wapo kama mtu na familia, baba na mume wameoana hawa, lakini doubt ilikuja kuwa umri wa Shakib unaonekana kuwa mdogo mno kuliko Zari. Kwa hiyo ikaonekana pia kama Shakib kama analelewa hivi na Zari the Boss Lady. Sasa kinachoendelea sasa hivi mitandaoni ni kwamba watu wengi wanaona kama Shakib ameweza kudharauliwa, kwa maana kwamba inakuwaje mume wako unamletea ex ama unamletea of course unamletea mwanaume ambaye amezaa na wewe watoto. Watu wanasema kwamba Diamond ameenda kupasha viporo, na inavyosemekana kwamba Shakib ana wivu sana, na hii imemfanya kwamba aweze kuingia kwenye sintofahamu pamoja na Zari. Sasa iko hivi, sisi kama Matukio Entertainment tunaweza kukupa hiki kwamba unapoamua kuingia katika mahusiano na single mother ambaye mzazi mwenzake yupo hai, lazima uwe na ujasiri katika yote yatakayokukuta kwenye hayo mahusiano yenu. Hii inaweza ikawa ni jumbe nzuri sana kwa Bwana Shakib kwa haya ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Sasa familia ni baba na mama na watoto pia wanapojifanya una upendo na hisia basi penda familia yote. Sasa kaanzishe familia yako pia, wakati mwingine itakusaidia zaidi, ila ukileta upendo kwenye familia ya mwanaume mwenzio aliye hai itakugharimu mno, kama ambavyo sasa hivi tunamshuhudia Bwana Shakib. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha. Huu usemi ni kwa ajili ya bond au muunganiko uliopo au ulioanzishwa na watu walioamua kuacha bond za baba na mama zao na kisha kuungana. Ili uweze kuondoa muunganiko ni labda mmoja wao awe amekufa, labda mtoto au mama au baba. Bila hivyo hawa ukijiingiza kwenye maisha ya hawa watu lazima ukubali wataunganishwa na matukio ya kila namna mpaka wanazeeka. Yaani matukio ya kila namna yataweza kuwaunganisha mpaka wanazeeka. Pia ni mwanaume ni kama dume hivi, dume la simba mkali na wivu kwa familia yake. Akivamia mji atataka mwanamke basi awe chini yake. Mwanaume kama una moyo mwepesi wa maumivu na wivu, single mother isiwe saizi yako. Hatujasema kwamba single mother waachwe, lakini unatakiwa ujue una date na watu wa aina gani. Zari amemrarua mume wake kwa kumtuhumu kisa Diamond Platnumz kuhudhuria birthday ya mtoto wao South Africa nyumbani. Inadaiwa Shakib anaishi Kampala, Uganda, wakati Zari anaishi South Africa licha ya kuwa wanandoa. Kwa upande mwingine, Zari pia amemlipua Shakib kuwa hatimizi majukumu yake kama mume na bili kadhaa nyingine za Shakib huwa Zari ndio anazilipa. Zari amesema kwamba Diamond anatimiza majukumu ya gharama zote kwa wanaye na hata birthday ya Tiffah Diamond Platnumz alitoa pesa ikafanyike, ingawa Zari amesema hakujua kama Diamond angehudhuria birthday ya mwanaye, kwani yeye alishtukizwa tu na uwepo wa Diamond Platnumz ambaye aliwasiliana na mmoja wa wafanyakazi wa nyumbani kwa Zari. Zari anasema Shakib ana wivu na anamhisi yeye na Diamond bado wanaibiana kimapenzi. Hem, tuambie sasa Zuchu yupo kwenye hali gani na wengine ambao walitoka kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa upande wako unaweza kuoa single mother? Tuambie katika hili na katika hili la Diamond na Zari una kipi cha kusema?